Nambuya Shumaramo waitu mwagira mayu wachamawe, naona nimewapoteza. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbarali oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mbeya, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine waliopo bila kumsahau Rais, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa mlioko hapa, Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine kama wapo, waheshimiwa viongozi sana wa dini mlioko hapa, na tunashukuru sana kwa dua na sala. Waheshimiwa viongozi wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya na za mkoa mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wananchi wote, mabibi na mabwana na ndugu waandishi wa habari, nipende tu kusema kwamba ninawashukuru sana ndugu zangu wa Mbarali kwa makaribisho mazuri sana. Asanteni sana, asanteni sana. Nianze kabisa, wewe usinifanyizie fujo mkutano wangu. Shika huyo ukamweke ndani. Nilikuwa namuona. Chukue akajifunze vizuri. Mbarali oye! Lakini tulitakiwa pia tujiulize, kama tulikuwa na hekta 10,000 na kitu, sasa zimekuwa 20,000 na kitu, ni kweli tunazihitaji? Lakini ndugu zangu wa Mbarali, mnafahamu Ruaha Mkuu inaundwa na mito mikubwa 9 ambayo ni Mbarali, Ruaha, Kimani, Kizigo, Lukosi, Ruaha mdogo, Ndembera na Chimala. Lakini pia ndugu zangu wananchi wa Mbarali, mnafahamu bonde la mto Ruaha lina changamoto zifuatazo pia. Kwanza ni matumizi ya maji yasiyoendelevu katika kilimo cha umwagiliaji, ikiwemo uchepuaji au uchepushaji wa maji bila vibali. Mtu unauona unapeleka maji, na ninyi wenyewe mnafahamu maji ya mto huu ndiyo yanasaidia Mtera kupata umeme, ndiyo yanasaidia Kidatu. Nimeona kuna nguzo za umeme hapa na umeme unatoka Mtera au Kidatu, lakini maji haya ndiyo yatatumika pia kwenye mradi wa Rufiji. Lakini changamoto nyingine ni kilimo katika maeneo ya miteremko na ukataji wa miti. Lakini changamoto nyingine ni uchomaji moto holela. Changamoto nyingine ni kama ile ile iliyokuwa ya Ihefu, ni uingizaji wa mifugo kiholela. Lakini pia ipo ya uchimbaji madini katika maeneo ya mito.
Si unajua na rekodi mwanangu.
Wapo wazee walioko hapa walikuwa wanaona maji yalivyokuwa yanatiririka hayakatiki, yalikuwa yanakatika kwa mwezi au miezi miwili, lakini sasa hivi yanakatika kwa miezi 6 hadi 7. Ninyi ni mashahidi pia, mmeshuhudia viboko wanakufa kwa sababu hawana maji. Mmeshuhudia samaki wakifa kwa sababu hakuna maji.
Sisi kama taifa tuna lengo kubwa la kuifufua kanda hii ya kusini katika utalii. Sasa huwezi ukafufua hii wakati mito inakauka, viboko wanakufa, watalii hawezi wakaja kuangalia mizoga. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mbarali, najaribu kuwaeleza changamoto hizi kama serikali, lakini swala ambalo ni muhimu, serikali yangu ya awamu ya 5 inasisitiza kilimo na swala la hapa kazi tu, na bonde hili la Mbarali ndio linalisha mpunga na mchele, na ndiyo maana pale kuna viwanda vingi tu vya mchele. Kwa hiyo kuna watu wametengeneza ajira, watu wanalipa umeme, lakini watu wanapata chakula na ninyi mnalisha mikoa ya jirani. Ukishakuwa na changamoto hizi zote na nyingine sijazitaja, ndipo hapo serikali lazima ikae na kupanga nini cha kufanya. Wote tunahitaji haya. Wakulima ninawahitaji sana na ninawapongeza sana wakulima, ndugu zangu. Inawezekana msinge kuwepo ninyi wa Mbarali, inawezekana labda mchele hata tungekuwa tunaagiza nje. Mmefanya kazi nzuri. Tunahitaji mchele, lakini biashara ya kilimo nayo ni biashara kama biashara zingine, na ndiyo maana hapa Mbarali makabila yote yapo. Sasa ndugu zangu, kutokana na changamoto hizo, ndiyo maana niliamua kuunda tume ya mawaziri 8 ikiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi, waziri wa ardhi, waziri wa maliasili, waziri wa TAMISEMI na wengine. Wamekaa kwa muda mrefu wanafanya utafiti wakizunguka kwa helikopta Tanzania nzima. Wameleta ripoti yao. Ripoti yao itapelekwa kwenye kabineti kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Mbarali, serikali hii imeiweka ninyi madarakani, kamwe haiwezi ikawaonea. Ninafahamu changamoto zipo, vipo vijiji ambavyo viko kwenye hifadhi baada ya kutangazwa ile GN, lakini vijiji hivyo vimekuwepo miaka mingi. Hawa wakatangaza tu GN bila kuangalia maslahi ya vijiji hivyo. Vipo vijiji vina ofisi ya kijiji, vipo vijiji vina mpaka shule. Haiwezekani ukafika ukavibomoa tu ukasema hii ni hifadhi. Mbarali oye! Mbarali oye! Lakini vipo vijiji, kwa mfano kijiji cha Machimbo. Kile kijiji cha Machimbo, wananchi wa pale waliambiwa kuhama, wakaomba fidia, wakalipwa fidia milioni 800, na waliochukua fidia kama wapo wa Machimbo hapa wapo, zikabaki milioni 31. Wananchi wa Machimbo walipochukua hiyo fidia, Wakaendelea kukaa hapo hapo machimbo na fidia wamechukua. Wale nao jawabu lao ni tofauti na wale ambao hawajachukua fidia. Kwa hiyo kiukweli wale waliochukua fidia wakachukua hela za machimbo, wakakaa machimboni, wakaendelea kuchimba hizo hela, watatoka. Nataka niwaambie ukweli, huwezi ukavipata vyote. Ninawaambia ukweli bila kuficha. Ni lazima matokeo ya utafiti huu utakavyotolewa, maamuzi yatakayotoka ndiyo yatakayotekelezwa. Kama ni kuwasamehe waendelee kuchimba warudishe hizo hela, sijui. Kama ni kudaiwa hizo hela na pamoja na faida kwa sababu wamekaa nazo, maana yake ni wizi, sijui. Mbarali oye! Hela ya serikali haipotei bure. Lakini lazima pia tukubali ukweli. Tunahitaji kilimo,